Ah, Dixon.
My G, my G.
Iko ai kaka.
Pose man.
Nakumbuka Emily alikwambia, ah, Dixon akishakosha jipata.
Dixon ase jibia gizo anajibiaga ku podcast.
Tupige Masolo podcast episode.
136.
On avance comme un Rolls Royce. Tuko nakimbia sasa, tuko nakimbilia mu stade.
Speed iko mbele, tuko mu speedité.
Tuko nakimbilia chez mu Stade de France. Tunao pale.
Wewe.
Ni aye.
Ewa, mtu huyu bwana.
Hakuna pression, hakuna nini.
Ewa, pression iko.
Yani?
Wasikia yuko apitikana mdunia sasa ya se guerre mondiale kama inataka kuwa.
Hata ikuwe mimi niko pale nikala. Nilikuwa na voir ile discussion petit yangu ananiambia no, na tunakuwa tuna dépendre na monde extérieur nini. Nikamwambia wale watipi hawezi jitesa, c'est pour un mois, 2 mois. États-Unis c'est un mois vitu tunafunga batatafuta tu nani alternance bro. Hawezi haiko sasa shie.
Basi jusque là ma États-Unis haziyakuwa affecté vraiment ile ma grand pays ça vile machine manini maira. Mana walibombardia hata Dubai.
Hapo si mama États-Unis mani ziko nyo ba allié.
Yana video mwa hivi ase sa wanatia hivi, wanatia huku chini mtu iko na reagir na huku yulu wanatia sawa wako napiga mtu. Ase sa Russie inatake Ukraine. Washa pale États-Unis kuna fa no nini iko natomboka, iko natomboka. Ase sa Israel inatake kama nini wala Iran inatake nini, wasema ndio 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 vile njo vile.
Hivyo na kwa tu ya ma intérêt privé bro, intérêt personnel. Mais acha tuangalie angalie mais kwa hii monde ko naenda bon, shi tushateseka ase. Ah, bengine wakipata ile ase haiko ase tunawaonea sasa haiko sasa tunaba kusema nini ile kubatakia mabaya.
Mesi wanayua hayo.
Lakini bikiwafikia mimi na tu hawezi fika mu niveau yetu. Shi tushakufa sana, tungali endelea na dae. Na abo ndio benye biko na decision ya kuachisha au kuendelea. Uko unaona?
Mefisia comprendre kama bana njoni wanakuwa vile ni mamesha tu, ni kutafuta respect.
Ni magere ya maintérêt. Magere ya intérêt uniheshimia. Sasa tulikuwa hapa petit mimi nasukuma petit. Petit mimi nasukuma mimi. Unaona ule nani anapenda kuonesha kuitikisha, ndio vile vile. Unaona ule nani anaitika na hata kuitikisha. Na mimi hautanipiga. Oh, petit wewe niko mkubwa kwa uko grand, uko grand kana nani? Uko grand.
Grani chongo wa pantalo.
Ay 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 ay. So shanza vile deja na ndio na siri. Ndio biko pitikana mu monde vile vile tu. Sasa biko simile sasa mabitu ya ma arme à feu, ma bombe. Shana sasa iko balengine ba kujionesha, shinjo ba prêtre, shinjo tuko na hii, mimi hauzi nizoea, mimi niko na hii.
Mamisile. Mwafrika mkwe hakuna jusque là, hakuna pays africain yenye iko napata manani.
Basi tunaenda uzia bale, ndio tunaenda uzia mara. Donc armement tuko contrôler na bale, abo nyo banayua. Faut pata wanakuwa na maboro mwa banetiamo ma détonation. Unatamu zoea anaibomolea kwako.
Naponda tu pa bu
Kumbe ulimuzia mimi nakuwa na détonation. Au kuna ile bora vile ya mafilme aba bale balikuwa na wala kuba banabomoka.
Banakando wa kamikaze.
Bale sasa balikuwa fa hivi banakuya banakulaver cerveau na bale banakulavaka cerveau ngosha ile kwenda moxi ni sacrifice gisi utapata une très bonne place au ciel.
Yeah. Ndio.
Alors
Pata wa 18 vierge kama wa 18 vierge.
koko type. Alors sasa nafasa basha kulaver vile cerveau pako ni tiko na mimi nenda mwa hii supermarché au hii centre commercial nenda ibomola. Banakuvalishaka ile na wanakuambia wewe utafika tu pale unaosha kwa pale unafika kwa hii point tu una détonner. Sasa lalamika.
Lalamika.
Sasa kumbe ya bamwambia yake habende bana trace wale batipe ya 100%.
Okay.
Bana bapatia ile kisha inakuwa kuna détonation. Ndio maana banamfataka banamdepose banaona kwa kwenda kisha au banajisepare fasi banaangalia kwa perimetre ile bore.
Kwenye le bombe, permettre le bombe.
Kisha banabakia biko namfuatilia. Kisha banaangalia aspect yako. Kama anaenda mule anapanique. Unaona yasho inatoka, yasho inatoka, kisha unasikia biko naambiana, anaanza panique, anaanza panique. Nani yake inaanza baki unaona panique, panique, unaona sasa batoto mule, unaanza mimi amkunemea mdogo batoto mule, unaanza toka toka banaponda buto.
Ponda bouton. Yes.
Na bomo ukisha. Donc ile bora ukishaenda tu ukishaanza njia, hakuna kurudia.
Kuna retour mbele mbele yako.
Mako yetu bora itabomoka.
Unaona nyingine video moja hivi. Tipe moja hivi wako napenda kama sio alikuwa anapenda wamwachanishe na alikuwa na bana hivi. Kwa alikuwa na mbana njoo kama vilikuwa mwingine watatu anakia pele anapenda nze wasaidia bro. Wali explose. Tuliona tu manyama tu zinaruka. Unacheka. Bro.
Onda leo ishafa. Tena kaanza kama insolite na vitu ya kulilisha tunachea unaona sasa mimi naona ile yenye Ukafata hivi sera ushafikia ukafata ma reels wa Instagram.
Bro.
Bale banakuwa kunachesha mamoto manini. Ya unaona yeye peke yake ashtakia. Kisha anaenda naanguka au anajigonga.
Anaangua hapo.
Unaenda kwa commentaire.
Watu kwa se vile njo mupa ile video ikaisha na hayafa accident.
Bata se satisfaction kwa 100%.
Unaona mule munani commentaire, ah, wanipotezea hata.
Alikuwa anazania.
Mbona haanguke? Mbona hakufe? Ah, bro ije kwa watu unajiuliza kama anaandika vile tu commentaire wapate majeme.
Sini juu bro, juu tushazoea ile maboro. Juu tunaiwaka iboro hivi ikianza uko na chance ya kuona au moins insolite moi hivi. Tushazoea monde alishatia mole situation hivi.
Leo type moi hivi njo Zack Film. Ah, njo jina ya page yake. Ule type sasa alianzaka page yake. Bora kwa postaka toujours histoire inaanzaka musa kwa concentré. Sasa inaisha mna alifaa accident mnazania kosa alipona juu ambulance ilikuwa. Yeye mwisho yake kwa toujours négatif. Sasa alifika, en tout cas chance zake zilikuwa za yulu juu apone, ambulance ikikambeba kwa hospitali, mais à la fin alikufa. Wala nakupiga histoire moja sasa no ukiona mai na kuwa ma nani ma ndio naita manini ti hapana maostanyante samvule nanyesha kile manani na kuyaka ma erosion ile manani si ukiona mai inaanza ingia mu nyumba yako unapanda ule mabazungu zumana mule mu nyumba yako kule ku plafond kuna kwa ingia si unaingia mwele espace ukiingia mule pale unaweza kuwa kama meme uko sauvé juu unafunga pale.
Maosta ma erosion.
Mais sasa mai ikiingia mule basi unadai. Kisha pale zamani kwa anaanza posta sasa maboro zenye mafin ziko bien, watu wako napona. Watu ma commentaire c'est atukompane tena utipe mbona na changer?
Mbona anaanza pona?
Mwingine ase mimi nataka unfollow utipe sasa mimi nataka mtoka hapo.
Il fallait tout fin iko ya kudae ya kukua.
Mwingine ase iko sasa shakuwa muri iko sasa pata sheri jua anaanza andika hivi.
Ah, mama.
Instagram inakuwa vya trop vya trop.
Réseaux sociaux ishakuwa vile inaanza tufanya. Sio unaanza kusema leo. Accident inafanyika uko na kia sauver mtu ne mkono nyingine iko na kamera iko filme.
Iko na filme bro. Niliona video bro, ilikuwa wapi kule?
Haujiconcentre hata.
Sikumbuki ilikuwa pays gani, balinitumia ile reels. Bro. Type iko na filme bien hivi, drone iko akia na bombe, iko na filme. Mwile building iko ikipika pa yulu boom, akirudia tu nyuma pole pole. Endelea na filme, bombe na explose mu appartement kwa mu. Type kwa tu na filme. Mon cher.
Ah.
Bombe na explose hivi tu.
Niko na filme.
Iko tu na filme, iko tu na bro, video ilikiasa katika sasa ile sasa rudia rudia nyuma.
Chaya kulumia mwa bora kuingia mle mwake.
Batu mase.
Vile vinaanguka le unaona telefone afa.
Unaona bigi hizi bado iko na kuya. Mwanarisi anasema tu acha tu ni filme tu.
Utelezani. Fo watu waone.
Choke kufa.
Utakufa kama hero journaliste. On va faire reportage.
Journaliste en danger. Kumbuka ile musique.
And Olivia Shenapi Michael Lusambo. Sio Michael Lusambo.
Iko tu.
Alima bora kimwe vya danger ilifumate ilikuwa nyimbo gani?
Fanya kazi wote wa serikali.
Serikali. Oh. Twende
Mshahara yao ni kwenye benki.
ah, Michael Lusambo. Afakele alikuwa na ingine yenye haiko ile ya pibe ilivuma kama hivi. Nyuma pia nikumbuke. Afanya kazi wa. Naona kumbuka kweli wa serikali. Ndio maana nakiona avant tuanze kuwa
Nakumbuka tu, yani kumbuka tu kwa soma na watoto wake.
kweli propre.
Ndio.
Kwa watu wakubwa.
Si ndio? So wana pale kwa mama yetu. Primaire lakini.
Ah. Manase vyetu ule.
Ya ule na Madrid.
Na ki June kwa mwana alikuwa na kagara alikuwa na Suzuki moja hivi. Ay ay ay, à l'époque.
À l'époque Goma yetu kosa na jimagine kabro. Unaona kwa ile mapanso sio na wazako nakumbuka gizi kajua kalikuwa kana kwa kaka ma temperature mwa hivi.
Nakumbuka ile bon vieta. Mimi naangalia pale ku cercle sportif.
Bro, Johnny hii masiku mtu akitoka hata ma matin hauna kile vision mwa hivi mtu alikuwa anaonaka sana toka kwa masomo mbele.
Tuisha changer.
Hata watu angali kwa masomo atenda déposer ba petit kuchike so anachomoka tu kwa pita mle makartie za masomo huko na tu ndire ni normal. Sasa mtu alikuwa kuchike unatoka hivi unaona bro kwa ka sensation mwa hivi unaona kama kwa unaona ndire ni ka journée spéciale mwa hivi aushangale unapita usikutane na prof wala préfet.
Ona sa kipwa. Hakuna mouvement, hakuna fujo. We peke ndio li survivre. Bengine wote biko détenu. Yako inaisha.
Sasa chi pro ile watatu préfet tu alikuwa ka bon mpalo angali directeur wa nani wa ndio ni Red Cross, Croix Rouge. Sasa kwa una tu bro kwa toroka unaona tu kwa mbali vitu gari ya Croix Rouge bro hata ka haiko yeye bro juu unaweza opa tu kumbe ni yeye.
Hata iko
Ndio alikuwa anakiana ile gari nakiana kuchike rouge Ni préfet.
Kwa lare Croix Rouge nako préfet. Tuishie hapa na tutumike saa yeye. Monsieur yetu ya leo inaishia hapa. Ile ndio objectif, tufikie pale.
Ndo pale.
Merci sana kwa kuwa unatufuata, acha tuendelee. Tupime commenter, tujiabonner na tukue ba mingi sana ya kupartager ma video yetu. Haiko vile, mon cher?
Ndo vile, ndugu yangu.
Tukutana à la prochaine.
Toujours. Ciao.
Ciao.